Umepiga magoti chini na umenyenyekea watoto wa Mungu, na umeacha vyote katika hii baridi, na umekuja umepiga magoti chini na unamwabudu yeye na yeye peke yake, Mungu anafurahishwa na wewe zaidi na anapendeza na wewe. Mungu hupendezwa na mtu yule ambaye moyo wake uko tayari kumwabudu Mwenyezi Mungu, ameweka mambo yake kando. Haangalii hali zako, haangalii ile mambo unapitia ndani, haangalii vile ulivyoumbika, haangalii vile ulivyo. Kile ambacho unaangalia, unaangalia Mungu aliyekuumba, na unasema Bwana, vile nilivyo ni kazi ya mikono yako, unakupendeza wewe ninavyofanana hivi. Bwana, nastahili kukuabudu katika moyo wangu. Hosea, hautalala. You just wake up. You can't sleep. By the way, you will not go wait for someone to call you. Ati twende kanisani, twende katika hii kitu itakusukuma. Itakusukuma. Ni msukumo ulio ndani. Ukikaa hivi unaona tu kwani sijafanya kitu ndani ya moyo wangu. I have not worshipped God. I have not worshipped my Father. And I need to be close with him. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Precious huyu, nikitoka nimeenda safari, nimeenda safari, huyu Precious, nimeenda safari, pengine nitamaliza wiki sijamuona. Akulazimisha mama yake mpaka anachukua simu aenda anipigia, jue dadi uko wapi, unakuja skini. Lazima atafuatilia ajue. Hivyo ndivyo mtoto kwa mzazi anastahili kukua. Na hivyo sisi kama watoto wa Mungu tunastahili kukua kwake. Watu wa Mungu tunastahili kukua karibu na Mungu, but tunawacha mambo yetu, mambo yetu yametutawala. Tumebebana na milima zingine ambazo hatuwezi, hatuna nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Hatuna. Do you know why people take advantage of us? Na tuwekelee mikono na kuombiwa na kuanguka na kufanya msarakasi. Because we cannot pray for ourselves. We cannot read the Bible. We doesn't know the truth. And the truth is the word of God. We don't have enough time to read the Bible, to read the word. Hakuna nafasi nzuri ya kutafuna neno la Mungu. And now ukikuwa hivyo unakuwa empty. Na once you are empty, mtu atakujaza kile kitu anataka. Atakuja kuambia tu vitu. Ninaona tu, ninaona, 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 because you are empty. You are empty. Hallelujah. You are empty. Once you are empty, kitu chochote kita Mswahili husema debe tupu haliwachi kuvuma. Lakini likiwa na maji ukipiga hivi halitoi sauti. Lakini likiwa halina maji ndani ukitandika hivi unapiga kelele pa pa pa, linatoa sauti. Let us learn to worship God. Wacha kwenda na Mungu, enda tu kwa Mungu ukimwabudu. Mwabudu tu Yesu sea. Mwambie vile alivyo wa ajabu. Ambia Mungu vile matendo yake ni makuu. Abudu Mungu katika moyo wako. Anytime, everywhere you are, try to worship God. Tenga masaa, tenga dakika, tenga dakika fulani. Watu wa Mungu, tenga dakika fulani, hata kama ni mahali pa kazi. Willy alikuwa anatuambia hapa siku moja kwamba yeye mahali pa kazi huamuka akaenda akapiga magoti mahali akaomba. Watu wanamuuliza, kwani wewe pia kwa unaomba? Wewe, you see, wacha ikuwe ni mazoeo kwako kwamba ninastahili kukaa mbele za Bwana na kumwabudu. Hadi hata ukikuwa pale kwa business, anytime, hata kama mteja atakuja na amebeba ngiri 10, but it is your time to worship God, atangoja. Na atasema huyu mama anampenda Mungu, huyu anamcha Mungu. Naweza muonyesha hivi nachagua nguo, lakini amepiga magoti anamwabudu Mungu, amefunga macho. This is a person.
I wish to be like. Hallelujah. I desire to be like William. Yaani akiamuka ako kwa kazi, ndani ya gari, hakuna mambo na TikTok, hakuna mambo na Facebook, WhatsApp, ako katika neno. Ako katika neno. Ukimwona katika Biblia, katika simu ameweka neno la Mungu. I desire to be like him. It is not easy. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nilikuwa nikisafiri nilikuwa naenda town. Na nikiwa katika gari nikafungua simu yangu. Niliangalia kwa gari wanapenda kuweka scriptures. Na nikaona scriptures imeandikwa. Na nikaifungua nikaanza kuisoma. Na wakati nimemaliza kuisoma nikasikia ile kitu, hiyo scripture imewekwa pale ni kama ina nguvu zaidi, na nikainamisha kichwa hivi kwa kiti. And I started interceding. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Do you know what? Manamba alikuwa anaitisha pesa. Lakini alipita. Akarudi. Hakujua mimi ni pastor, lakini aliporudi akasema, "Pastor, nimekulipia fare. Pastor, nimekulipia fare." Nikashindwa kuelewa amejuaje ni pastor. Kuna neema. Watu wa Mungu, kuna neema katika neno la Mungu. Anytime you worship God, God will make a way for you. Anytime you set your mind to Him, He will come close to you. Anytime. Matthew chapter 7 verse 7. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7.
Amen. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7 inasema hivi: Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Endelea.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Haleluya. Mfalme Yesu, katika jina la Yesu Kristo, uhimidiwe Baba yetu kwa sababu ya ukuu wako ndani ya kanisa lako asubuhi ya leo. Tunakuheshimu maana wewe ni wa kuheshimika. Neno hili Baba ni mkate wa uzima ndani ya maisha yetu. Na nimesimama mbele za watoto wako. Nipe ufahamu na ufunuo kwa ajili ya neno, ili Baba anaposikia neno lako liwe baraka. Tukuka Mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wangapi hawana Bible? Najua baridi inaweza ingia mpaka mtu asahau Bible kwa kibeti. Amejifunika vizuri kabisa. Funika, baridi imeshika mikono. Yule muona Bible? Chukua Bible pale. Kwanza niko pale na Bible kubwa sana. Chukua ile, chukua ile, ile, ile. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Ingine ziko hapo kwa drawer. Haleluya. Nataka uangalie. Chukua tu hii kubwa hii, hiyo, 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 hiyo. Chukua tu hiyo, ndio ng'ang'ane nayo. Haleluya. Nataka tuangalie neno hili kwa undani sana, wapendwa. Neno hili ambalo Mathayo analiongelea Matthew. Mathayo anaongelea neno hili kivipi? Anasema ombeni. Ombeni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wapendwa, katika wewe mwenyewe ukijiangalia unaomba? Haleluya. Sisi tu wanadamu vile tulivyo wa Kristo siku ya leo. Mungu akija tu akushtue na kwambie, wewe kwa unaomba. Utasema unaomba. Usema kwa unaomba. Utasema unaomba kweli? Do we really pray? When God speaks to us about prayers, what does it mean to us? Ombeni. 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 Nanyi mtapewa. Kama tunaomba mbona hatujapewa? Kama tunaomba mbona hatujapokea? Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. You see, it is just a request. If you want to receive, then you must pray. Hallelujah.
Amen.
You cannot receive if you don't pray. You will only receive when you pray. And we have been praying, but we don't receive. We have been praying, but we don't receive. Why? Hallelujah. James anasema nini? James anasema yale maombi ambayo tunaomba ni tamaa za mioyo zetu. Hatujaomba ni kwa sababu tunaomba ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tunaomba ni kwa sababu ya tamaa za mioyo zetu. Lakini Biblia inatuambia tuombe. If you pray, hallelujah. I don't know if ushai kuona mtu ambaye anaomba ama ushai kuona wewe mwenyewe umeomba na ukasema leo kweli nimeabudu Mungu wangu. Have you ever seen someone praying God, worshiping God? Na akiwa na intention fulani. Intention yake ilikuwa ni kwamba I need to speak to my God. Nothing else. Mawazo na fikra zangu nimefix kwa Mungu na ninataka kumwomba Mungu, si mwanadamu. I want to worship God. Hallelujah. When you want to worship God, you want to pray. Biblia inasema maombi huvunja milima. Maombi hubadilisha hali. Maombi yanafanya aliye mdhaifu akuwe mwenye nguvu. Maombi yanatuchochea tumsongee Bwana wetu. Maombi yanatufanya tukae uweponi mwa Bwana. If you cannot pray, then you are far away from God. Because where your heart is, moyo wako mahali ulipo, hapo ndio mahali wewe mwenyewe uko. If you cannot pray, listen, if you cannot pray, then your connection with your God is far. And when you are not praying, that connection is weak. Hallelujah. Hebu Imagine kuna bridge. Zamani tulikuwa na bridge zingine za kamba. Za kamba uliziona, ushawahi kuziona? Unatembea na zimeshikiliwa tu na kamba, zinafanya fanya tu hivi, eh? Na unavuka hapa chini ni maji, chini ni maji. Na zingine ni mbao, mbao zingine ukikanyaga hivyo unasikia tu inafatika, inainuka upande, lakini unataka kucross uende na mahali unaenda ni distance. So unang'ang'ana, unang'ang'ana, ukikanyaga unakanyaga, saa ingine mvua kama imenyesha kama hii inateleza. So ni wewe utembee ukiwa steady, maana usipokuwa steady utaanguka, na ukianguka utaanguka ndani ya maji, na ile maji inakimbia, na unaona ile maji inaenda inaenda. So ukiteleza tu kidogo utaenda na maji. I tell you, kuna watu wengine hawangeweza kupita hapo mahali. Haleluya. Kuna mtaro ingine inakuwa hapa hapa, sijui ndio River Nairobi. Ukitaka kuvuka hapa ng'ambo, hapa hapa hapa, kuna mawe ingine inakuwa imewekwa, imekorogewa. So mvua ikinyesha mingi, hiyo kitu maji inakuja karibu juu juu. Eh? Do you know kwamba kuna mtu hawezi pita hapo kama maji imejaa? Anaangalia hivi, anaanza tu kutetemeka miguu, anarudi nyuma. Haleluya! Ile uoga tu peke yake inamfanya hawezi kuvuka, hawezi tembelea juu ya hiyo kitu. Lakini mwingine anatoka tu pale na courage, anakanyaga tu hivi na anapita. Anasema njoo nikushikilie. Anashikilia lakini magoti hata haina nguvu. Wamekushika mkono lakini magoti haina nguvu. Sometimes we are like that. Haleluya. Wale vijana ambao tulienda nao Mombasa, nilikuwa nawaambia tukiwa katika Indian Ocean, tuko juu na bahari iko chini na imezunguka kila mahali tu, ni bahari tu, ni bahari tu, lakini tuko kwa gari, tuko kwa bridge, tuko juu, lakini maji unayaona ni maji mingi, lakini bahari tuna Indian Ocean imezunguka, tuko tu katikati ya maji. Si ni kweli Fidel? Now, when we are not strong, even if we pray and we are not strong, our faith is not strong in the Lord, tutastumble. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafika mahali tuanze kufanya nini? Tunatetemeka. Kutetemeka aje? Unakuwa unaomba lakini you don't have plan. Amen. Unaomba because you have not allowed the Holy Spirit to take over, then unaombea tu kila kitu vile inakuja. Umeomba ugali, umeomba omena, umeomba kazi, umeombea hii, umeombea ile, yani umejichanganya. You are just confused. Hallelujah. But that is not the way how we should pray God. Hallelujah. We need to allow Holy Spirit to take over. Amen. We need to allow the Holy Spirit to take over in prayers. Before we make any prayers, we need to allow the Holy Spirit of God to control us. Biblia inasema Roho wa Mungu ni mwalimu wetu. Karibu sana mtumishi. Karibu sana. Roho wa Mungu ni mwalimu. Na kwa kuomba yeye anatuencourage na anatupatia njia ya maombi. Now the Bible says, ombeni nanyi mtapewa. Matthew chapter 7 verse 7. Ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapokea. Ombeni. Why do we pray and we don't receive? The way we pray does not please God. We always pray, but when we pray, those prayers maybe sometimes are like ni makelele tu mbele za Bwana. Hallelujah. Because we have not allowed the Holy Spirit of God to take over. Hallelujah. To take over. And when the Holy Spirit of God takes over, He will give you direction. He will put words in your mouth. Things that you don't know, automatically they will come. The way you will speak, it is the Holy Spirit that will control you. The Holy Spirit will give you words to speak. He will give you direction. He will show you things to pray for.
When we pray on our own, then we lose direction. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna ombi lile ambalo unaomba. Tuliomba ombi la haleluya. Mwaka jana nilikuwa naombea tu 2025, 2024 niliombea kitu, nikaomba 2025, nikaomba 2026, ninarudia tu bado hata 2027 bado na target tu kuombea hiyo kitu. I have not allowed the Holy Spirit to take over. Haleluya. Tunastahili kujua kwamba Roho wa Mungu katika maombi yetu ndiyo kibwagizo, kitu ambacho kielelezo ambacho kinatuelekeza katika maombi. Haleluya. Today so many people are weak in prayers. Why? Today so many people are weak in prayers. Why? Tuliua roho ndani mwetu. Roho alitoka ndani mwetu. Roho alikufa ndani mwetu. Wapendwa, roho hayuko ndani mwetu. Kwa hivyo tunatumia akili zetu na mawazo kwenda mbele za Bwana na kumuomba Bwana. That's why mtu atuomba kama 5 minutes amechoka, amekaa chini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ushawahi kuanza kuomba kwa sababu dakika 2 umekaa hivi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Unaona mtu anaanza, amen, amen. Bwana, katika jina la Yesu. Lakini ukishika simu, ukishika tu simu, usingizi imeisha, uko perfect, hautasinzia ukiwa kwa simu, uko sawa. Hallelujah. That is a devil. That is Satan. Hallelujah. Watu wa Mungu, ukiona simu imekumeza sana, kuna kitu ambacho kwa naambia watu, ambia Mungu mwenye neema akutoe katika hiyo simu, auwe vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mawazo na fikra zako kila dakika, ukifungua, yani kila kitu ukifanya tu tap, mpaka kidole kimezoea, kidole kimezoea kwa TikTok mali iko. Ukifungua tu simu hii TikTok tap, yani kidole hakiwezi kosa. Kimejua tu hapa TikTok, hapa TikTok inakuwa hapa. Ukifungua tu simu hivi, password umeweka TikTok. Just know that you are confused, you are getting lost. Pray so that God can make you to overcome in that challenge. I repeat this. Tunaanza kwenda maombi tunaomba hayana nguvu na hata hayana manukato ndani yake kumfikia Mwenyezi Mungu. That's why God says, pray and you will receive. But we are praying and we are not receiving. Unaomba, nikiwauliza wapendwa, vile tuko hapa saa hii, watu wa Mungu, nianze kuwauliza tu polepole kwa utaratibu na utiifu mbele za Bwana, ya kwamba muda ule ambao tuko nao mwingi tunaweka wapi? Muda ule mwingi tuko nao tunaweka katika simu kwa vitu ambavyo vina manufaa. Am I cheating? Am I cheating? It is true. Mtu atachukua, nilikuwa naambia hapa nikianza nikisema tusalimiane, na nikauliza hapa wangapi wamepigia wazazi wao simu kuwasalimia, hata kuamsha na kuwajulia hali. Nimepata hakuna, hakuna watu, hakuna wengine hata walikumbuka walisalimia wazazi wao lini mwisho. Yaani hauna haja na mzazi wako. You don't love your parent. If you cannot love your own parent, will you call pastor? Will you call pastor? No, you don't have time. But let me tell you, leo uko na mzazi, uko na mzazi unamdharau. Uko na mzazi unamdharau. Haleluya. Wacha niwaambie siku ya leo watoto wa Mungu. Uko na mzazi unamdharau. Unamdharau mzazi, huwezi kumpigia simu. Wacha Mungu amchukue. Wacha Mungu amchukue.
Utatamani mtu akupigia simu hautapata. Pigia mzazi wako simu kama ako hai saa hii, muombee. Mjulie hali hata kama ni mubaya, hata kama ni kilema, hata kama ni mlevi. That is your parent. Love your parent. Call them. Know how they are. Hapa nilikuwa nasema hapa, simu ambazo zinapigwa mingi ni sweetheart, umeamka aje? Honey, honey, umeamka aje? My royal king, umeamka aje? Hiyo ndio. Tunachati na hao watu mpaka saa 9 usiku. Sasa kuamka hata pia asubuhi ni shida. Umechati mpaka hata, yani mpaka hata kichwa pia simu inakwambia umenichokesha na kunifinya finya sana. Simu inakukataa mpaka simu inasema umenichokesha. Sasa inasema wacha tu ni hang, ni hang, ni hang. Ni hang simu. Sababu umenichokesha wewe na mchana. Hata mchana wote umekuwa na mimi. Usiku wote tu nipatie time hata nipumzike. Simu inakuongelesha na usiku. Inasema acha ni hang, ni hang, ni hang. Hadi network imepotea. Bado zinaisha tu unaweka tu. Bado sasa siku hizi wameleta zingine sijui Funexi sijui nini, wameziweka tu hapo terrible. Mungu anachati tu. Ukiweka 30 bob 24 hours. Sasa mmepata advantage. Mnachat, lakini je, mnachati na wazazi wenu? Nyinyi mnachatisha wazazi wenu? Ama vile uko na mulika mwizi mwezi wa chazi. Pray and you will receive. You don't pray. Huko kwa vitu ambavyo vina maana. Hamuombi. That's why tukisema kujeni kanisani mapema, muombe Mungu afungulie milango. Mnakuja ni tumemaliza mafunzo, so unakuja tu kutuescort. Sisi ambao tumekuwa kama maombi. Tumekuwa kwa maombi, kuna tuescort. Na sisi tunabarikiwa, nasema pastor amekuwa tuna na ubaguzi, akiombea watu wengine anaekelea tu mkono kwa nguvu. Na mimi akifika kwangu ananigusa tu, ananigusa tu. It is you, your faith. You don't pray. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu anasema hivi, tafuteni nanyi mtapata. Inaangalia Matthew chapter 5, chapter 7 verse 7. Tafuteni nanyi mtapata. You cannot listen. You pray first and God has blessed something, has put somewhere your blessing. You have to search for your blessing. You have to go for them. You have to reach for them. Hautapata blessing zako na umekaa hapo. Umenyeja tu hapo. Watu unangoja blessings zikuje. Ati mimi naitwa blessing. Sasa hizo blessings zitanikujia tu kwa sababu unaitwa blessing. Tafuta. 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 Omba, tafuta. Haleluya. Utafute. Wewe huwezi tu kukaa hapo na unasema Mungu siachilie baraka ziambatane na mimi. Sisi kwa Biblia inasema na asiyefanya kazi asikule. Asiyefanya kazi asikule. Haleluya. Awali Pastor Victor kwa kazi sasa hivi. Niko kwa ofisi na nimeshika kalamu. Niko kwa ofisi, niko na kalamu. Ninafanya kazi. Wewe usipofanya kazi, hautakula. Don't eat. Unakula itoke wapi? Tafuta. If you need a job, we pray and uitafute. We are praying here, it will not just come automatically. You need to make a step. Go for it. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. You see, kazi ukiona imeanza kuyumbayumba na ikuletee kupeleki vizuri, change your mind. Change your mind. Come back pale ulikuwa and pray. Ask God, I need another job. Kazi ambayo nitalipwa vizuri. I need another job, God. This one, okay, this you have blessed me with a job. Sijakata, but I need another job. I need to serve you. Hallelujah.
Anajua Baba Dogo kwa zile industry za kutengeza manguo? Baba Dogo. Mnajua huko? Eh? Ushaienda huko asubuhi kama saa hii na mvua inanyesha? Ushai kwenda huko? Nilikuwa naenda huko saa 12 mpaka tunaweka ibada kwa geti. Watu tumeweka ibada hapo. Tuko tu hapo, tunaomba. Na nyimbo zina promo. Mameneja wanapita tu hapo wanaona na watu. Watu wamejaa kujaa, wanatafuta kazi. Wametoka. Imagine hapo tumeweka ibada tunamwabudu Mungu, lakini tumeenda kutafuta. Nyakati hizo nikiishi Githurai. Na umepiga mguu kutoka Githurai mpaka Baba Dogo. Unaenda kutafuta kazi. Haleluya. Watu wa Mungu, this life, maisha ambayo tunaishi ndani ni ya kujituma na kujitoa. Hasa nyinyi vijana, usikae tu hapo ati kazi itakuja. Itakuja ikitoka hapo. Watu ni wengi wanaitafuta. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaing'ang'ania, watu wanaikimbilia. Amka, amka mtoto wangu, amka, amka. Kuwa na connection za watu, we tafuta, tafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisema hapo kwa hii kanisa kwamba si vizuri uko hapa na dada yako, uko hapa na ndugu yako, alafu kazi mdosi wako amekuitia kazi Scovia, na unapiga tu dada yako kwa nyumbani huko nyumbani, umtoe nyumbani na huko unaumia, ana kazi, amekaa hapa na kuangalia hivi, na wewe unamwongea tu naumia, ana kazi, lakini kazi ikitokea unatuma fare dada yako atoke nyumbani, huyo unamleta hapa, unawacha Naomi, atakuja kukutusi. Mwite tu wewe, mwite kwa sababu dada yako huyu Naomi ungempatia kazi, siku moja angekusimamisha, siku moja angekusaidia. Lakini huyu unakuja kumleta hapa Askofu, atakuja kutoa siri zako, kazi ikiisha, tena atakula kwako vizuri. So hii vitu ya kukimbiana na kukusanya, kukusanya, kukusanya. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta, tafuta, tafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bisheni mlango na nyinyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. You know, unamwabudu Mungu na unamtafuta, unagonga mlango kwake, naye Mungu ako tayari kufanya nini? Kufungua njia zako. Mungu ako tayari kukufungulia. Haleluya. Unambishia. Let me tell you, unajua hii najaribu tu kuileta juu juu, but if I want hata kuenda ndani ndani hapa saa hii, ati sitamaliza hapa saa hii. Hii najaribu tu kuwagusia juu juu. Bwana anahitaji watu wa kumbishia kila dakika, kila dakika, kila lisaa. Mungu